Kwa jina naitwa Anne Stewart Mpolo. Mimi pale nyumbani tuliamua kufanya kweli kwa sababu tutaepukana na magonjwa. Tuliamua kufanya maamuzi hayo ili kuwaepusha watoto wetu na dhidi ya magonjwa kama mfano kipindupindu na kuharisha.
Ile hali yetu ya usafi, ndoo chirizi, ndoo chirizi, kila kaya, kila taasisi, kila mlango wa biashara uwe na ndoo chirizi kwa ajili ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Ninaomba tusiache kuzitumia ndoo chirizi. Ndoo chirizi ndio wimbo wetu, lakini tukumbuke pia maji ya kunywa. Tutatumia vyoo vizuri. Kama maji ya kunywa hayatakuwa salama na safi, basi magonjwa yale nyemelezi ya tumbo yataendelea kutusumbua.
Kupitia kampeni ya Mtu ni Afya, Fanya Kweli Usibaki Nyuma, Halmashauri ya Wilaya ya Njombe inatakiwa iendelee kutekeleza afua ipi? Karibu sana kwenye zile afua tisa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Evelyn Kidenya, ni afisa afya halmashauri ya wilaya ya Njombe. Kwenye kampeni ya Mtu ni Afya ambayo ina kauli mbiu inayosema fanya kweli usibaki nyuma, mtu ni afya. Kwenye halmashauri yetu kwenye afua zile tisa tunatakiwa tujikite zaidi kwenye kipengele cha lishe bora kwa watoto pamoja na kipengele cha kufanya mazoezi kwa afya. Vipengele hivi bado kidogo tunasuasua, ingawa elimu ya lishe bora imeshaanza kupita mitaani, na ndio maana kama mnakumbuka tumepita shule moja watoto wameimba nyimbo nzuri za lishe, ni kwa sababu elimu imeshaanza kupita mitaani. Tangu mkuu wa mkoa wetu wa Njombe ndugu Mheshimiwa Anthony Mtaka alipoweka utaratibu wa mikataba maalum kwa ajili ya kampeni ya lishe na kutoa kauli mbiu inayosema kujaza tumbo sio lishe. Afua ya hedhi salama kwenye taasisi kupo shwari na inafanyika vizuri na ni endelevu, kwa sababu kwenye shule zote unakuta wazazi wameweka utaratibu wa michango yao kama wazazi ili waweze kununua zile taulo za kike na kuzipeleka shuleni ili ziweze kuwasaidia watoto wao. Hedhi salama kwa sasa tumeanza kuhamasisha mpaka kwenye jamii. Ukipita baadhi ya maeneo, hata kwenye maeneo ya mikusanyiko kama haya, kwenye maeneo ambayo watu wengi wanakusanyika, wamejenga vile vizimba vya kuchomea taulo za kike zilizotumika. Hata hapa Kidegembye tulipo kwenye hiki kijiwe, ukizunguka kule nyuma upande wa vyoo kuna kitanuru kimejengwa kwa ajili ya kuchomea hizi taulo za kike ambazo zimeshatumika. Kwa hiyo hedhi salama tunakwenda nayo.
Tulikaa pamoja na mume wangu tukajadiliana kuhusu ujenzi wa choo bora. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia vyoo vya miti, lakini tukaona pamoja na elimu ambazo tunazisikia zinapita, ndio tukaamua kujenga choo bora. Kwanza tulifyatua tofali, pili tukanunua sinki, tatu tukanunua mfuko wa simenti tukasakafia, na nne tukanunua ndoo chirizi, tano tukanunua sabuni kwa ajili ya kunawia mikono ndani pamoja na nje. Ndipo hapo tukagundua kwamba ukitumia vifaa kama hivi tunaepukana na magonjwa.